ulifika, Farao akaachilia wana wa Israeli, mipaka ya Farao iliathirika, mipaka ya Waisraeli ikaathirika.
And there came a time that Pharaoh let the Israelites go. The boundaries of Pharaoh were affected. The boundaries of the Israelites were affected.
Wanaokushika mateka, wakati yako itaathirika, hata yao itaathirika.
Those who hold you captive, when your boundaries are affected, even their boundaries are going to be affected.
Na wakati ambapo ya Farao iliathirika, ya Waisraeli ikaathirika, ikileta mapenzi yake Jehova.
When the boundaries of Pharaoh are affected, the boundaries of the Israelites were also affected. And it brought the will of Jehovah.
Walipokuwa wako pale bahari ya Shamu, wamekaa pale bahari ya Shamu, Biblia inasema ile wingu ambayo ilikuwa inawaongoza usiku,
When they were in the Red Sea, they were there in the Red Sea. And the Bible says, the cloud that led them at night,
wingu ambayo ilikuwa inaleta mwangaza, Mungu alitoa ile wingu mbele akairudisha nyuma yao.
the cloud that brought light to them, he got it from the front and put it behind the Israelites.
Wafarao na jeshi lake hawawezi wakakaribia Waisraeli, na hata Waisraeli hawawezi wakawaona, manake usiku giza ni totoro pale.
So that Pharaoh and his army could not go near the Israelites. And even the Israelites could not see them. Because at night it was totally dark.
Na hao watu wakati ambapo waliona jeshi inakuja nyingi, manake nyakati zile vita haikuwa tofauti na sasa.
And when they saw the armies were coming, because during those days, the battle were different.
Nyakati zile ni mafarasi na mishale na mikuki.
During those days, it were arrows and the spears.
Kwa hivyo farasi 600 wakitembea jangwani, lazima vumbi itakuwa nyingi sana.
So 600 horses walking in the wilderness, there had to be a lot of dust.
Kwa hivyo ataonekana kwa mbali sana.
You could see from a distance.
Na kwa hivyo walipoona kwa mbali sana, wao walianza kucomplain.
So they saw him from a long distance. So they started complaining.
Manake hawakuwa wanaelewa kile ambacho kinaendelea.
They never understood what was happening.
Manake hata wakati ambapo Musa alitumwa kwao na akawaambia wakati umefika, Mungu ameninenea mtatoka hapa.
Because when Moses was sent to them, and he told them that the time has come, the Lord has spoken to me that are getting out of here.
Walimwambia Musa, ni Mungu gani huyu?
And they asked Moses, which God is this?
Na Musa alikuwa ashajipanga mapema, akauliza Mungu akiniuliza nitawaambia ni Mungu gani amenituma?
And Moses had already organized himself. And he had asked God, if they ask me, whom will I tell them has sent me?
Mungu akamwambia Musa, nenda waambie mimi ndiye.
And Moses, he was told to go and tell them, I'm the one who I am.
Mimi ndiye nimekutuma.
I am the one I am.
Hata Farao akiuliza mwambie mimi ndiye.
Even when Pharaoh asked you, tell them, I am the one.
Hata wana wa Israeli hawakuwa na habari yule ambaye ametumana ni Mungu wao.
Even the Israelites never knew that the one who had sent Moses was their God.
Manake hiki ni kizazi cha nne toka kile kizazi ambacho kiliingia Misri.
Because this is the fourth generation from the generation that went into Egypt.
Hawa ni watu ambao hawana habari.
These are people who didn't know.
Kuna watu ambao hawajaelewa kile ambacho kinaendelea.
They are people who could not understand what was going on.
Na wacha nikwambie siku ya leo, yakubidi uelewe ile move ya Mungu ili uweze kujua the days of your visitation.
But let me tell you today, you have to understand the power of God so that you may know the day of your visitation.
Hautajua siku ya kutembelewa kwako kama hautajua jinsi ambavyo kanuni zake.
You will not know the day of your visitation if you don't know its rules.
Manake atakuja na hautajua.
Because he will come and you will not know.
Yesu alipoingia Yerusalemu, hata wale hawakujua ni Yesu mwana wa Mungu.
When Jesus got in Jerusalem, even those who did not know him as Jesus, and he said, if you knew,
Na kwa hivyo akasema mungelijua na mungejua wakati wa kutembelewa kwenu.
and if you knew the time of your visitation, the Israelites,
Wana wa Israeli waliangalia bahari mbele yao.
they looked back in front of them.
Saidi ya kando ni mlima na saidi nyingine ni mlima.
In both sides there were mountains,
Manake walikuwa mahali panaitwa Migdol.
because they were in a place called Migdol.
Migdol maana yake ni tower.
Migdol, the meaning is tower.
So ni kitu ambacho ni kirefu sana.
It's something that is very tall.
So hawangeona mahali pa kupotea.
So they had no place to escape.
Watatorokea wapi?
They had no place to escape.
Wao wametafuta njia wamekosa.
They had looked for ways they had not gotten.
Mahali walikosa njia, hapo ndipo kuna njia ya Mungu.
When they did not get way, it is the same place where the way of the Lord.
Mahali umekosa njia, hapo ndipo njia ya Mungu ipo.
Where you don't get the way, that is where the way of the Lord is.
Mahali ambapo umeinua mikono, hapo ndipo Mungu anakuja kuanzia.
That where place you have surrendered, that is the place where God starts.
Hapo naona haiwezekani, hapo ndipo Mungu anakuja kuweza.
Where you thought it's not possible, that is where the Lord is going to make it possible.
Manake wakati wa kuwa pale, Mungu alimwambia Musa, ambia watu hawa, hawa Farao wanaona na jeshi lake, wawaone mara ya mwisho.
Because when they were there, the Lord said to Moses, tell these people, the Pharaoh and his army that they see, they need to see them the last time.
Nataka nikwambie siku ya leo, hiyo maroho inakufuata, yaangalie mara ya mwisho, maana hautayaona tena.
I want to tell you today, the spirits that are pursuing you, look at them the last time, because you never see them again.
Hiyo hali imekaa kwa familia yenu, ioneni mara ya mwisho, maana hamtaiona tena.
That situation in your family, you'll see it the last time, because you'll never see it again.
Hiyo shida imekaa kwenu, ioneni mara ya mwisho, maana hamtaiona tena.
That problem in your family, see it the last time, because you'll never see it again.
Kuna situation ambayo siku ya leo inaenda kufa na ishe na ishe kabisa, kwa sababu Mungu ni Mipaka inapoathiriwa, kutakuwa na kuhamishwa.
There is a situation that today is going to die and be finished, Because the Lord is faithful. When the boundaries are affected, there's going to be a shifting.
Lazima utolewe mahali ya kushindwa na uingie katika kiwango ya ushindi.
You have to be taken from a place of losing and be a victor.
Lazima utolewe umasikinini na uingie katika utajirini.
You have to get from poverty and get into wealth.
Manake Mungu ambaye anaweza ndiye anatengeneza njia.
Because the God who is able is the one who is making the way.
Biblia inasema wakiwa mahali pale wakaambiwa, muangalie muone Farao na jeshi lake.
The Bible says, when they were there, they were told, look at Pharaoh and his army.
For the last time, hamutamuona tena, hamutaona hiyo jeshi tena.
Mara ya mwisho, you'll never see him again. You'll never see that army again.
Biblia inasema ulipofika usiku, Mungu alianza kutengeneza barabara katikati ya bahari.
The Bible says, when it was night time, the Lord started making a way in the sea.
Mungu hakuita wa China, hakuleta wa China watengeneze njia.
He never called the Chinese. He never called the Chinese to make way.
Na nilikwambia siku nyingine, mahali wana wa Israeli walivukia Red Sea ama bahari ya Sham ilikuwa na 84 feet kwenda chini, kwenda na upana wa 22 kilometers, 12 kilometers, so 12 kilometers.
And I told you another day, the place where the Israelites closed the Red Sea, where they closed the Red Sea, it was 84 feet deep. And it was 22 kilometers wide, 12 kilometers wide.
Na Biblia ilipoanza usiku, asubuhi yake kulikuwa na njia.
When it started at night, the following morning, there was a way.
Na kabla tuingie tarehe 10 na.
Today.